Ndugu wanahabari, kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais wakati wa kikao chake Dar es Salaam kwenye tukio lile la kuzindua ripoti ya NBS alizungumza bayana tena, na alionyesha kabisa, alizungumza akiwa jambo limemkasirisha, akiziangalia zile takwimu zilivyoonyesha kwamba mkoa wetu wa Songwe unaongoza kwa mimba za utotoni. Kwa kweli hata mimi hilo jambo alikunifurahisha. Nilipofika hapa niliwaagiza watendaji, nikaagiza vyombo vya polisi na nikawaagiza pia maafisa elimu waniletee takwimu na nione ni kwa sababu gani na nione ni kwa nini jambo hili liko hivyo. Ndugu mwandishi, ripoti inasikitisha kwa sababu tayari sasa hivi nataka kufanya operation, kwa sababu ripoti inaonyesha ziko sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mimba za utotoni za mkoani kwetu hapa. Sababu ya kwanza ni kwamba kuna shida kubwa ya utamaduni, mila na desturi. Tamaduni za hapa mkoani, kuna baadhi ya watu ambao mtoto akimaliza darasa la 7 asipofaulu kwenda sekondari, akishakaa mwaka mmoja asipopata ujauzito anaonekana kama vile ni mtu ambaye analana au ametengwa na jamii. Kwa hiyo utakuta kuna watoto wadogo wakishamaliza elimu ya msingi, wao wenyewe wanapambana kuhangaika kuhakikisha wanapata mimba ndani ya mwaka mmoja. Watatafuta kuolewa kwa nguvu na wengine watalazimisha kubeba mimba ili wasionekane kama ni laana kwenye jamii. Hilo ni moja. Lakini la pili ni tatizo la watu kuwa na tabia mbaya na mmomonyoko wa maadili wa kuwafuata watoto wetu wakiwa mashuleni na kuwapa ujauzito watoto wa shule wadogo. Na ndio maana sasa hivi mimi binafsi nimeshaanza operation, napita kwenye shule za wasichana nikiwa na timu yangu na nikijaribu kuwaasa na kuwapa namba za simu za wakuu wa wilaya za kwangu, ili mtoto yote wa shule wa kike atakasumbuliwa na mtu yoyote. Tatizo hilo linasababishwa watoto wengi wa shule wamepata ujauzito, lakini vyombo vyetu vya sheria na vyenyewe vimekuwa vina shida, kwa sababu ripoti inaonyesha, kwa mfano kwenye takwimu kuna kesi za watoto kama 57 kwa mwaka mmoja tangu mwezi wa kwanza, na kesi zimekwenda kwenye vyombo vya dola kwa maana polisi. Katika kesi ya 57 ni kesi mbili tu ambazo zimepelekwa mahakamani toka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tunaona tatizo lilipo kwamba vyombo vyetu vya dola na vyenyewe vina shida kidogo, na ndio maana hivi nimeamua nitafanya kikao na vyombo vya dola pamoja na muhimili wetu wa mahakama, kwa sababu na penyewe pia katika kutoa maamuzi nimekuja nikakuta kuna kesi zingine mtu amebaka mtoto wa kike, lakini tena wamefanya gang rape, watu wanafungwa kifungo cha nje. Sasa nikakaa nikasema hapa kuna shida kubwa, na ndio maana nikasema inabidi lazima tukae viongozi, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, tuitane RPC, wapelelezi, TAKUKURU wote, kwa sababu letu lazima liwe moja, kwa sababu kama tunafanya kazi kwa pamoja alafu kuna watu ambao tunatakiwa tuwe pamoja na wenyewe hawatoi mshirikiano, linakuwa shida. Na najaribu kupeleleza, ukiuliza wanakuambia wametoroka hawa, au washtakiwa wametoroka. Sasa wametorokea wapi? Nchi ni hii na dola ina mkono mrefu, mtu anaweza akatoroka asikamatwe, lakini wanatoroka watu wangapi? Kesi ya 57 watu 55 wote wametoroka wapatikane walipo, inawezekana wapi? Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema ni lazima tufanye operation. Lakini ukifika kwenye sehemu za starehe na maeneo ya kazi, kazi zingine unakuta watu wameajiriwa watoto wadogo, unakwenda bar, unakwenda kwenye maguest house, unakwenda hotelini, unakuta kuna watoto wa miaka 13, 14. Ili nalo nilishatoa maelekezo kwa vyombo vyetu vya dola vifanye operation, na tayari Kuna timu iko kazini inafanya kazi kuenda kukagua mpaka kwenye majumba ya watu, tutapita huko. Mtoto wa kike kapewa mimba na nani, lazima tumpate mtu aliyompa mimba, na ni lazima tuhakikishe sheria inafuata mkondo wake. Hatuwezi kuruhusu jambo hili likaendelea hata siku moja. Na ndio maana sasa hivi tunapita kwenye mashule ya watoto wa kike, tushapita Tunduma kwenye shule ya watoto wa kike, hivi sasa hivi nimetoka Ileje, ili kuwapa moyo watoto wa kike waendelee kusoma na wasisumbuliwe sumbuliwe na watu wenye nia mbaya. Na wazazi, tunatakiwa wazazi na wenyewe wajue kwamba wanakuja watu kutaka kuoa, wanaona ni afadhali wapate hizo ng'ombe za kuwaoza watoto, wanawachisha watoto shule ili kusudi waweze kuwaoza wapate hela. Hilo nalo na lenyewe pia tunalifanyia kazi. Wazazi tutawatafuta watoto wadogo ambao wenye mimba, tutatafuta wazazi wao ili tukae nao tuelimishe, lakini pia tukiona mahali ambapo inabidi nguvu za dola zitumike, kwa maana mkondo wa sheria ufuate utaratibu wake, utafuata utaratibu wake. Kwa hiyo hayo ndio nimeona bora niwaeleze ndugu waandishi wa habari. Ukiangalia ni karibuni maeneo yote tu. Hizi kesi ziko maeneo yote, kwa sababu hizi desturi tabia ni kama ziko kote. Hawezi kusema kwamba ni wapi ndio pamezidi, lakini sehemu zote. Maana yake ukiangalia dropouts kutoka shule wilaya zote, no, wilaya zote dropouts ni wengi, na unakuta watoto wadogo wamebebeshwa mimba, kesi zimeenda polisi lakini hazijamalizika. We kesi ya mtoto kubebeshwa mimba shule toka mwezi wa kwanza mpaka leo unaambiwa kesi inafanywa upelelezi mwezi wa 11, toka mwezi wa kwanza. Unapeleleza nini wakati mtoto wa kike ameshaonekana ana ujauzito, ameshaachishwa shule, wewe bado unapeleleza nini? Bado kuna tatizo kubwa hilo. Ndio maana nasema ni lazima tulifanyie kazi kama timu, tuungane. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, mimi sililaumu jeshi letu la polisi linafanya, lakini wako wawili watatu ambao inabidi tukae nao na wenyewe tuwaweke sawa, kwa sababu nimesema tutakaa, nimemwambia RPC aniitie watu wote wa kwenye idara ya upelelezi ili nikae nao, kwa sababu haiwezekani masuala ya kupeleleza kesi, mtoto kapewa ujauzito mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mwaka huu, mpaka leo bado unapeleleza nini? Unaona? Kwa hiyo ndio tatizo hilo.